Anaambia bro, vipi?
Fresh tu. Nzuri.
Barabara Watamu ya Timboni Dabaso ilikamilika.
Ah, ndio.
Na naona hata laini ziliwekwa. Si tuitembelee basi tuone kama tuione
Tuitembelee tuone kama iko sawa.
kama iko sawa ama tulichapwa. Maana kuna gari huko. Siku hizi miradi inafanyika, viongozi wanatufanyia.
Siku hizi miradi inafanyika bro.
Lakini hii ni kama bado wanafanya finishing ama watafanya finishing ama.
Ah, hii barabara imeiva. Unaona hii barabara? Si unaona line wewe? Si unaona line? Hii barabara imeiva hii. Unaona hii? Hii barabara iko tayari kwa kupita.
Sasa kama iko tayari hizi mambo hizi ndio imeisha.
Unaona barabara ukiona imewekwa line namna hii huwa iko sawa.
Sasa ukumbuke kwenye budget hii barabara ilitengewa 50 million kutoka hapa Timboni mpaka pale Crab Shack.
Okay.
Halafu ilikuja ikafanywa hivi.
Poa bro.
Labda pengine
Tunacheki barabara kama iko sawa.
pesa ilikuwa labda pesa ilikuwa haitoshi ama hata maji na kwa hapa.
Ah, hii barabara ni ya 50 million kama umesema, sio? Na hivi ndivyo ilivyo. Ha?
Barabara iko na vumbi.
Barabara iko hivi. Barabara ya Dabaso, barabara ya Watamu Timboni kwenda Crab Shack. Hivi ndio imeiva. Watu wanapita.
La contractor. Sasa viongozi wana hili wanalifahamu ama ni contractor ndo?
Ah, sasa contractor si amemaliza kazi. Sasa unaona shida yote hapa. Si unaona barabara imeiva, iko vizuri kabisa.
Shida iko kwa sababu barabara tulitengenezewa kwa sababu isiwe na vumbi, lakini saa hii hata gari ikipita bado kuna vumbi. Sasa sijui kama hii ndi sawa ama ni vipi.
Solo vipi? Tunaangalia barabara kama iko fiti hapa.
Hilo jua huko.
Unaona barabara lakini eh? Eh? Iko sawa barabara? Eh? Karibuni jamaa, karibuni Watamu.
Sasa
Hii barabara, unaona hii barabara ndio iko sawa hivi basi, ndio imeiva hii barabara.
naona kuna barabara yetu
Watu ndio wanapitia hivi kama unavyoona, contractor ashamaliza. Yaani barabara ya kwanza ambayo magari yakipita wapata vumbi.
ya kutoka
Hii ndio barabara na ndio imetengenezwa lami hivi. Story ndio imeisha hivi. Hebu tuangalie upande huu mwingine.
ni hivyo, hakuna tofauti.
Ona hii. Hizi chips zote zilikuwa ziko kule zikaletwa huku na magari. Na ndio iko sawa hivi. Ha? Barabara ya
Sasa
ona hizi zote hizi. Hata watu wanazibeba huwa hizi wanapeleka kwa nyumbani hizi. Ona? Ndio barabara imeiva.
nilikuwa najaribu kutembea nione kama nitaona mahali kuko tofauti, labda pengine mahali pamoja palifanyika vibaya, lakini nimeona kama ni kila mahali iko hivyo hii barabara.
Aha. Barabara yote iko hivi. Eh? Barabara yote iko hivi. Ona.
Tunaomba
Hizi chips zote hizi zote zilikuwa kule.
lakini
Zilikuwa kule. Lakini sasa magari yanapita, chips zote zimekuja huku. Alafu tukisema sisi wananchi tukisema kwamba hatutendewi haki, eh? Ha? Tukisema tuambiwa tuongea sana. Barabara ndio imekamilika hivi. Ndio watu wanapitia, barabara ina vumbi.
we mambo vipi? Tuko poa.
Barabara ya kwanza Kenya ya lami yenye vumbi.
Mnaionaje barabara mlitengezewa? Ah? Kuna haja
Angalia.
Hii barabara tena basi hata sisi vumbi la nino ni lami tena, simiti yenyewe ndio
Unaona? Tena ni lami hivi.
Kwa hivyo gari ikipita hapa vumbi tu.
tunapakia vumbi tu hapo.
Shida hii.
In short tumewekewa maram ya lami, hatujawekewa lami.
Check. Wewe tembea barabara ya Kanani uone kama utaona vumbi.
Ama ile ya Mijomboni,
Ama barabara ya Mijomboni uone kama utaona vumbi.
Lakini Robert, labda contractor alifanya hii si yule ambaye alikuwa na Owen kule, kwa sababu Barabara kutoka pale mwisho wa lami kuelekea kule ni nzuri sana.
Nini?
Sababu ukiangalia hii barabara kusema kweli, hata ukichukua fagio hapo unaweza kuondoa kila kitu.
Sasa nikuulize swali ama nikwambie kitu. Barabara ile ya Kanani yatengezwa polepole, yani bajeti ikija kama ni milioni 10 yatengeza pale ambapo ni milioni 10 inaishia, bora barabara iwe sawa. Sasa kama hapa bajeti ilikuwa ndogo, si huyo contractor atengeneze kwa kile kiwango ambacho ni hicho.
Walikuwa wanafanya mahali padogo.
Kama ni milioni 20 atengeneze kiasi cha milioni 20. Kule kwengine the next budget itengenezwe hivyo hivyo mpaka ishe. Sasa kama barabara imetengenezwa hivi na imekuja chapwa tayari laini, kumaanisha iko sawa.
Hiyo ndio.
Hii ni barabara ama ni vumbi? Hii ni barabara ama ni vumbi? Angalia kokoto zote hizi hizi, angalia eh. Alafu tukiongea sisi tuambiwa oh, muongea story sijui nini hivi. Hii sasa ndio barabara hii.
Haya.
Tuache kudharauliana na kuoneana bwana. Hii si barabara. Mama kama yule anashona, gari ikipita hapa vumbi lote lienda kule.
Naona kuna mama hapa anafagia.
Tena ni barabara.
Habari ya mama? Salama kabisa. Unaweza nisaidia kidogo na ufagio. Unaweza nisaidia kidogo na ufagio kidogo, nataka kuangalia hii barabara.
Angalia.
Hoja yangu hii nimenunua mpya. Nunua ingine ni 40
Unaona tumetengeneza barabara poa, unaionaje?
Barabara imejaa vumbi.
Eh? Kuna koti moja na misi. Hata wewe pia wewe nikuulize, labda ngoja ngoja.
Eti kwamba naongeleaje kuhusu? Si unaona vile ambavyo nawaonyesha. Mimi siongei kuhusu barabara, nawaonyesha. Niko ground.
Nani?
Nawaonyesha barabara ya Timboni kwenda Dabaso imeisha.
Sasa nikuulize. Unajua zamani zamani ilikuwa hii barabara iko na vumbi, lakini Robert,
Mimi sina maoni. Mimi nawaonyesha hali halisi vile. Yes, nipatie kidogo nifagie mama.
sasa hivi tunaona barabara sisi imetengezwa sasa imekamilika.
Nini? Kinyozi. Lete kidogo hii ufagio kidogo tu. Nataka kuonyesha kitu. Ehe, sasa si barabara imeisha. Basi tunaomba tuletewe nini? Tuletewe wafanyikazi wa kufagia. Wafanyikazi wa kufagia hii barabara kwa sababu ya vumbi, angalia. Sasa hii kama imeisha hivi, tuletewe nini? Tuletewe basi wafanyikazi.
Tutembee.
Ha? Huyu kinyozi kila siku vumbi lote laingia kule. Hakuna tofauti na barabara ilipokuwa haijatengenezwa na imetengenezwa. In fact imekuwa more worse. Alafu kesho tukiongea oh si nini?
Contractors wako pale mbele.
Oh, ha? Hii nini sasa? Sisi tuko ground, sisi we are always on ground, tukiwaletea vitu live kama mnavyoviona hivi. Ha?
Hatuwashtaki lakini tunaonyesha ukweli.
Ah, sisi hatushtaki mtu sisi. Sisi twawaambia watu kwamba barabara imeiva, watu wapitie, wasikie raha, vumbi wapige freshi, wasikie safi.
Salama baba. Nije nikusalimie.
Vumbi,
Labda wewe
kwani hata hilo vumbi hawalioni?
kuna mwenye duka hapa tumsalimie.
Kwani hii kitu si iko live, kila mtu anapigwa na vumbi hapa.
Barabara hapa walitufanyizia hapa. Bari, asalamu alaykum. Salamu. Na barabara yetu ilikamilika. Labda unaye kusema kuhusu barabara yetu. Unaweza kutia neno hapo?
Hairidhishi barabara. Wajua mtu atakataa kuongea tu, lakini ukweli usemwe.
Ah? Ni Kenya.
Yaani umetoa ushuru ili utengenezewe hivi. Eh? Umetoa ushuru utengenezewe hivi. Hakuna mtu anapenda, ni vile watu hawezi kusema tu. Watu wananyamazia, lakini inaumiza. Anayeweza kuongea anaweza kuongea, mwenye hawezi kuongea hawezi kuongea. Eh?
Ngoja ngoja ngoja, huyu jamaa yuko na gari. Njoo. Kamera.
Kama ulivyowasikia wale wananchi hawajaridhika na barabara.
Tembea pole pole, kuna mavumbi. Yaani punguzia sauti kidogo tukusalimie.
Kizushi vipi? Mambo fresh? Twa inspect barabara bana.
Barabara ya Mng'aro.
Waionaje?
Sasa barabara Mng'aro amejaribu, lakini sasa tungeweza kumwambia Mng'aro hii barabara haijakamilika na bado hii barabara Mheshimiwa Mng'aro haijakamilika kwa sababu haijakuwa standard, maanake ina vumbi, kokoto.
Basi ndio imekamilika hivi. Vumbi.
Sasa ngoja mimi nishuke kwanza, ngoja mimi nishuke sasa.
Kila kitu Shuka shuka.
Mimi ningependa kumwelezea Mheshimiwa Mng'aro hii barabara haijakamilika, ibada ina changarawe, kokoto, koti ya pili haijapigwa
Kwa nini? Shika vumbi basi imekamilika, si unaona laini?
na imechorwa. Sasa huku
Ukiona laini imechorwa ujue hakuna chochote kingine hapo.
sasa basi Mheshimiwa Mng'aro, ambie watu wako wa kutengeza hii barabara, twashukuru kwa umejaribu, Lakini bado this is not the road we want.
Lakini hakuna
Tunataka carpet.
kitu safi, ikizingatiwa kwamba hii barabara yaenda Dabaso Primary mahali aliposoma Mung'aro nyumbani,
Yeah. Tuangalie barabara ya kwenda kwa Aisha Jumwa, kuanzia Gede.
kuanzia Gede kwenda huko
Kuanzia kwenda Kakuyuni, tunataka barabara kama ile.
safi, barabara haina vumbi, kitu hata heri wangeweka cabros basi.
Sawa. Kwa hivyo afadhali mngeweka cabros.
Sasa hivi vumbi namna hii imekaa namna hii.
Wamama wanapigwa pigwa na kokoto, tukipita mbio na magari kokoto.
Shida, angalia gari, angalia gari vile ilivyokuwa kwa kupita, Angalia kwa kupita na hii barabara, angalia cheki.
Ala. CX-5 imechafuka alafu iko kwenye lami. Sasa.
Sasa hii ni nini?
Sasa inakuwa ina tatizo hii.
Ah, si fresh, si fresh, haipendezi, haipendezi.
Sasa inakuwa ni haipendezi.
Haya, sawa, hivyo ndio kulikuwa huyo ni
Tosha. Safi.
kazi.
Kwa hivyo tulikuwa tuko hapa tunawaonyesha barabara jamaa, kama kawaida sisi tuko ground, sawa.
Simekuwa poa.
Hakuna ile tabia ya kusema eti unafanya kutumiwa picha.
Tunaona.
Ah, tuko live, tumekuja tuwaonyesha barabara kila kitu.
Tunaona.
So next time mtu
Tunaona.
Tunaona hizi
asikwambie nini wala nini, barabara ndo hiyo iko vipi.
pia mvua ikinyesha kwa na matope.
Wewe mwenyewe maoni yako utatoa maoni yako, lakini sisi tumewaletea vitu live bila chenga, sawa bwana.
Ah.